Bana, ikiwa ni time nyingine tena ya Stories za Town, mimi ni Tony Tozi. Big shout out nyingi sana zije kwenu wote ambao tayari mmekwisha kusubscribe YouTube channel yetu PMTV2, mmetisha sana. Lakini pia kama bado hauja subscribe, subscribe sasa ili wa kwanza kupata stories zote ambazo tutakuwasogezea karibu. Nadhani huyu ambao unamtazama sasa hivi unamfahamu vizuri, eh? Na kama mfahamu, yeye anafahamika kama Tiwa Savage, ni msanii kutoka nchini Nigeria, na naweza nikasema huyu ni mmoja wa wasanii wakali sana ambao Afrika tumebarikiwa. Na of course juzi kati hapa niliona akifanyiwa interview na kidizani kama wale ambao walikuwa wanamfanyia interview akawa anataka kumpa umalkia wa Afropop, lakini Tiwa akasema hapana, wasanii tuko wengi sana wa kike ambao tunafanya vizuri kwa barani Afrika, hivyo jina hilo kwa wakati ule hakutaka kupewa, au sio? Lakini pia moja ya swala ambayo nililipenda na alilijibu vizuri ni kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa duniani kote kuhusiana na Big Three, yani wasanii watatu wakali kutokea barani Afrika, na hao wasanii hao wamekuwa wakitajwa mara nyingi ni Davido, Wizkid pamoja na Burna Boy. Na kidizani kama wakati Tiwa Savage anajibu hilo swali akasema, kwa nini mnapenda kuwazungumzia hawa wakati kuna wasanii wengi sana, eh? Lakini pia kwenye list ya hao wasanii Tiwa Savage akamtaja Diamond Platnumz, lakini pia akamtaja Rema na akawataja na wengineo wengi. So kidizani kama Tiwa Savage hakutaka zile mambo za kusema Afrika tuna wasanii watatu, yani wale Big Three ni Davido, Burna Boy na Wizkid, kitu ambacho kwake yeye Tiwa Savage alikataa kabisa na kusema no, tuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri, kuna wakina Diamond Platnumz, kuna wakina Rema na kuna wengine wengi, au sio? Sasa mimi sitaki kuzungumza haya zaidi, nataka nizungumze hiki ambacho alikijibu, swali ambalo hakuwahi kulijibu sehemu yote ama hakuwahi kuongelea sehemu yote ile. Hapa anazungumzia tukio ambalo lilimtokea mwaka 2021. Nitakuwekea hapo baadaye akiwa anajibu, msikilize yeye mwenyewe. Tukio ambalo lilimtokea mwaka 2021, kama ni shabiki wa Tiwa Savage nadhani utakuwa unafahamu vizuri, alikuwa tukio zuri, naweza nikasema pia kwa namna moja ama nyingine, kile ambacho kilitokea kilimfanya a step down kwa hatua kadhaa, though haikuwa vile ambavyo watu walitegemea. Unajua, kwa kitu ambacho kilimkuta Tiwa Savage kwa kipindi kile mwaka 2021, najua utakuwa unasikiliza kwa makini ni kitu gani kilimtokea Tiwa Savage kwa kipindi kile. Relax, kama huja subscribe, subscribe hapo chini kwanza, sio? Sasa mwaka 2021 naomba nikwambie, zilivuja video chafu, naweza nikasema hivyo, ama sex tape za Tiwa Savage ambazo alikuwa falaga na mpenzi wake alikuwa anafanya yes, yale mambo ya kikubwa na nini, video ikasambaa sehemu mbalimbali. Mimi sikuiona, najua uliona mbona nisikiliza. Video zilitrendi sana kwenye mitandao na kila mtu aliziona actual, na hazikuwa video nzuri. Na of course kwa kipindi kile Tiwa Savage alisimama imara sana, kwa sababu nakumbuka kipindi kile alikuwa ameachia ngoma zake, yakaendelea kufanya promo ya ngoma zake design kama hakuna kitu ambacho kilitokea. Sasa Tiwa Savage alipoulizwa kuhusiana na tukio hilo kutokea kwa video hiyo, amini mpaka video ile kavuja ilikuwaje, kwa sababu najua video zile waga zinavuja kipindi ambacho wapenzi mnarekodiana na nini, mmoja akapoteza simu ama ameachana, amua tu kuzisambaza ili upate aibu na vitu kama hivyo. Lakini kwa Tiwa Savage jibu lake lilikuwa la tofauti kidogo. Alipoulizwa nini kilitokea mpaka video zile zikavuja, Tiwa Savage yeye alijibu na kusema kuwa kilichotokea ni kwamba baada ya mpenzi wake yule kurekodi ile video, wakati anataka kusave, unajua tena Snapchat na vitu kama hivyo, badala ya kusave yeye akasend, yani akaipost, unaelewa eh? Yani badala ya kuisave ile video baada ya kurekodi, yeye aka isend. So kidizani kama imeenda public sana, na kama ambavyo unafahamu Tiwa Savage yeye ni star, yani kitendo cha kuingia let's say live ama kipost kitu ndani ya dakika moja watu wanakuta 200, 300, 500 na zaidi. Kwa hiyo mwamba baada ya kusave ile video ambayo alimrekodi, mwamba kame ameshare. So kidizani kama watu wakawa wameshaichukua fasta sana wameisave na wao kwenye simu zao, sio? Ndivyo ambavyo Tiwa Savage alivyojibu hilo swali. So kidizani kama yeye pia alikuwa anafahamu kama alikuwa anarekodiwa, though baadhi ya watu walikuwa wanasema kuwa maybe Tiwa alikuwa hajui kama alikuwa anarekodiwa na vitu kama hivyo, lakini kwa namna ambavyo amejibu amesema hapana, baada ya mwamba kurekodi badala ya kusave akasend. Unaelewa vizuri. Hebu msikilize hapa kidogo Tiwa Savage wakati anajibu hili swali.
Oh my God. Okay, so he said he was trying to save it and then he pressed sent by accident on Snapchat.
Damn, that sounds like Forever. The movie, the TV show. You ain't seen Forever?
No.
Sikiliza vizuri namna ambavyo Tiwa Savage alivyojibu hilo swali kuhusiana na Kama alikuwa anafahamu kuwa alikuwa anarekodiwa. Tiwa amesema halikuwa hajui kama anarekodiwa, ila mwamba baada ya video kusambaa alivyomuuliza mwamba akasema kuwa alikuwa anataka kusevu, ila kwa bahati mbaya akabonyeza button ya kushare Snapchat, unaelewa. Lakini pia kwa familia yake Tiwa Savage anasema kuwa familia ilichukizwa na kile ambacho kilitokea, japo kuna baadhi ya watu walikuwa wanamtania kuwa Tiwa ulikuwa una enjoy, eh? Najua zile wapo tu kama hawa, usio. Lakini pia kwa upande wa familia anasema familia haikupendezwa na kile ambacho kilitokea, lakini pia alikuwa na umizo zaidi pale ambapo watu walikuwa wakimuingiza mtoto wake kwenye suala hilo. Unajua kwenye mitandao ama ukiwa na maadui, maadui waga wanapenda vitu vibaya kutokee ili wakupigie pale pale kwenye mshono. So Tiwa Savage alifunguka mengi sana kwenye hii interview. Nikasema kwa nini sikuletee naye mwanafamilia wa PMTV uweze kulifahamu hili, kwa sababu Tiwa Savage hajawahi kulizungumza mahala popote pale. Mimi naitwa Nicky Tozi, nikukumbushe tu kusubscribe kama bado haujasubscribe, lakini pia nikukumbushe kutufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii PMTV2. Lakini pia kuna michongo mingi sana ukienda kwenye website ya PMBet kama unataka kuendesha gari, lakini pia kama unataka kujishindia pesa taslim, nenda kwenye website ya pmbet.co.tz. Pale kuna michezo mingi sana, unaweza kucheza Aviator na games mbalimbali, ambapo ukicheza mara nyingi zaidi kuanzia shilingi 500 unaweza kujishindia gari aina ya Toyota Harrier. Lakini pia kwa wanangu wa mikeka kuna gari aina ya IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5, na mara nyingi unavyocheza, unapotoa mikeka unaweka kwenye leaderboard, ambapo wale watu ambao watakuwa kwenye leaderboard wataweza kuingizwa kwenye kinyang'anyiro cha kujishindia gari aina ya IST. PMBet, mambo mazuri yapo huko. Mpaka baadaye, bye bye.